Kukuja kwake Bwana part 5A. Tunaendelea vizuri kwa masomo yetu mawili. Tunapika huku, tunapika huku. Ubatizo wa Roho hivyo hivyo, alafu tunaendelea huku. So naona tunaendelea vizuri kabisa. Tunaendelea vizuri kabisa. Kukuja kwake Bwana. Kukuja kwake Bwana. Kukuja kwake Bwana part 5A. So tunaendelea vizuri. Tunaomba pia na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu inatiwa nuru, tunapata kuangaziwa kabisa. Tunamuona Mungu kama vile ambavyo inapaswa kumuona katika maandiko yaliyoandikwa. Neema ya Bwana inakuwa juu yetu kwa ajili ya kuyafungua maandiko pamoja na kuona kila ambacho Mungu anataka tuweze kuona katika maandiko yale. Kwa jina la Yesu tunaomba na kupokea. Amen. Glory to God. Kuna kitu ambacho Utia akifundisha. Kuna kitabu alisoma cha Matendo ya Mitume. Nilinukuu mahali. Alisoma Matendo ya Mitume 26 kuanzia Samoa wapo, lakini mimi chenye niliona niliandika Acts 26:18, lakini hakuanzia 18, alianzia nyuma. So alizungumza, Paulo anaambiwa kwamba awafungue watu macho waiache na kuwakeuza waiache. Kuna kitu moja niliona kikanipendeza, amezungumzia mambo ya nuru kwaja kisa, akahusisha shetani. Kama ulisikia vizuri, shetani amehusika kwa huo mstari wa 8. Wasiache nguvu za, hebu soma tena, soma huo mstari wa 18 vizuri.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 18, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza
Yes. Yeah. Uwafumbue macho yao Ehe.
na kuielekea nuru.
So ona, uwafumbue macho. Biblia inasema alafu na kuwakeusa waache nini?
Giza na kuielekea nuru.
Ehe. So nuru imetajwa. Paul anazungumza kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikira za. So akiendelea endelea mambo ya nuru imehusika kwenye hiyo ya Paul, si ndio? So kuna kitu ambacho kimenipendeza kwamba kwenye Matendo ya Mitume ametaja vizuri shetani, nguvu za shetani. So ukichambua utakuta kwamba kazi ya shetani ni kuzuia, kupofusha fikira za watu ili wasisukiwe na nini? Na nuru ya Injili. Unaona? So kwenye Matendo ya Mitume kile kilinipendeza, ametaja wasiwasi. Lakini tukija kwa Paul, Paul amesema Mungu wa dunia hii. Tuko pamoja. Siku moja nitakuja kwenye hii tu masomo, tutakuja kuona kwa nini shetani aliitwa Mungu wa dunia hii. Mwanadamu akiumbwa mara ya kwanza, Mungu alikuwa alimpa dunia. Mbingu ni mbingu za Bwana, dunia amempa mwanadamu. So mwanadamu ndiye alikuwa Mungu wa dunia hii. Haleluya. Aridhi atawale. Ndio Mungu wa kuamrisha, ndio Mungu wa kutengeneza dunia ifananie. Lakini mamlaka yale yalikuwa shifted wakati ambapo amemtii Lucifer. So ikawa the fall of Adam, ikawa the fall of Lucifer, alafu the race of Satan. So shetani alichukua mamlaka yale ambayo alikuwa amepewa Adam. So ikawa kwa sababu Adam ndio wa kutiisha malaika wote, Adam ndio wa kucommand malaika. So ikawa kwa sababu amemsikiza malaika wakati ambapo alikuwa asimsikilize, asichukue maagizo kwa malaika. So alipochukua maagizo, alipoobey, so ikawa ameanguka Adam. Shetani akainuka. So shetani akaanza kutawala. So mwanadamu akawa mtumwa wa shetani, akawa ni mtumishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. So shetani akawa ndio Mungu sasa anayetawala dunia hii. Mwanadamu akawa ndio mtumishi wake. Ikawa sasa wakati wa Genesis chapter 11, taangalia kwenye somo hili, utakuta kwamba kuna wakati ambapo miungu, mashetani walianza, walikawa mashetani kwa mataifa. Kwa kila taifa lilikuwa na shetani wake, shetani wake, shetani wake, miungu yake inayotawala, inayoongoza lile taifa.
Mataifa yale yanaabudu lile liungu lile lichitu. So ndio sababu wakati Yesu anakuja wakiongea na shetani, shetani anamwambia ukinisujudia sijui watu nitakupa hii, kwa sababu iko kwenye uwezo wa nani? Wangu. Ukisoma Matthew chapter 4, Luka chapter 4, shetani anasema kwamba nitakupa ukinisujudia. Kwa sababu kani alichukua kutoka kwa Adam. So Yesu anaenda anakufa, anaenda kuzimu, anaenda anachukua. Naenda anachukua funguo za mauti na kuzimu. Naenda anachukua, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sasa shetani anafuliwa tena uwezo, anapaki useless, anapaki powerless. Sasa Yesu anakuja, anampa mwanadamu kutawala tena. Anamrudisha mwanadamu atembee katika utawala wake. Sasa shetani anakuwa hana tena mamlaka. Sasa yeye si Mungu wa dunia hii kwa watu walioamini Injili. Haleluya. Sisi tulioiamini Injili tunaweza tukamtiisha, lakini anakuwa Mungu wa dunia hii kwa wale ambao hawajaamini Injili. Haleluya. Lakini kwa wale ambao wanaamini Injili, sisi ndio watawala. Sisi ndio tuna command. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuja kwake Bwana part 5A. Wengi wanaongelea mwisho wa dunia. Wengi wanapokuwa wanaongelea mwisho wa dunia ni sawa na dunia kuisha. Dunia inaonekana kuisha. Watu wengi wanapoongelea mwisho wa dunia wanaongelea kana, yani wakiwa na mind kwamba ni dunia hii kuisha. Hii dunia inaonekana kwa macho ya damu na nyama kuisha. So ukisikia mtu anasema mwisho wa dunia, anakuwa anaongelea hii dunia ya kuisha. Wengi wana hiyo dhana kabisa katika mioyo yao. Matukio yakitokea unasikia huu ni mwisho wa dunia sasa. Matukio fulani yakitukia, aidha corona na aina magonjwa, milipuko, vita. Wengi wanafananisha ile vita huwa zinakuwa za ile za Amerika, ile za Israeli na mataifa mengine, Iran, Iraq, Russia. Wakiona vita kama zile, kwanza vita zenye zimeinuka juzi. Unajua wengi walisema sasa angalieni, anasema mtakapoona nini? Yesu alisema mtakapoona vita yanainukiana na nini na nini, mjue mwisho. Anaunganisha na kitu kama mwisho. Lakini nakwambia kwamba mambo ya vita yamekuweko kwenye utamaduni wa kale. Mambo ya vita kwao ilikuwa ni kawaida. Mtu anaamka tu vita, taifa linapigana na lingine. So si kitu mpya, ni kitu kilikuwepo. So ukiona vita usianze kuunganisha vita na mwisho wa dunia hii. Hii dunia wachana nayo. Fanya kazi katika dunia hii, umalize, ulale salama kwa upole. Achia wengine waendelee. Kujua wakati dunia itaondoka haitakusaidia. Jua ni mpango wa Mungu ni nini kwa ajili ya dunia hii. Tuko pamoja? Ndio sababu kuja kwake Bwana part 5A bado tuko kwenye kipengele ambacho kinasema mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. So bado tunaongelea mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Kile Mungu alipanga, mradi, kusudi lake, wazo la Mungu kutoka mwanzo ilikuwa ni nini? So tunaangazia mpango wa Mungu toka mwanzo, ndio tunaangazia mpango wa Mungu kutoka mwanzo. Mpango wa Mungu kutoka mwanzo, ama mpango wa Mungu tangu mwanzo, ndio tunaangazia. Tumeangazia kutoka nyuma. Tusipojua mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, hatutaelewa nini ambacho kinaitwa mwisho wa dunia. So hatuwezi kuelewa kuja kwa Bwana kama hatujaona mpango wake kutoka mwanzo. Hatuwezi kuelewa kuja kwa Bwana kama hatujaona mpango wake wa kutoka mwanzo. Hatuwezi elewa kuja kwa Bwana kama hatujaona mpango wake wa kutoka mwanzo. So ndio ongelee kuja kwa Bwana, lazima ujue alipanga nini kutoka mwanzo, alikusudia nini.
Nini mapenzi ya Bwana kutoka mwanzo, nini mradi wake, nini mpango wake. So huwezi ukaona maana ya kuja kwa Bwana au mwisho wa dunia unapokuwa unaongelewa kwa maandiko kama hujaelewa mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. So hiyo ina umuhimu mkubwa. Ina umuhimu mkubwa. Ina umuhimu mkubwa. Tuliona Mungu kwamba Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Manake Mungu hawezi akabadilisha neno lake. Hawezi kuwa unajua wewe unaweza ukafuta vitu. Unaandika vitu zingine alafu unafuta haraka haraka. Mtu ameshaituma message. Kuna hii app maji anajua zile WhatsApp zile zingine, ile ya blue. Ni vile tumekaa bila kuzitumia kwa sababu zilikuwa zinasumbua sana. Hiyo hata mtu akifuta bado naona inakuonyesha amefuta, lakini pande yako naona message hiyo iko tu, lakini inakuonyesha kwake amefuta na alifuta mpaka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona wewe unaweza andika kitu ukishaandika unafuta haraka. Mungu si namna hiyo, kwamba alisema neno lake alafu anaona kama hili neno alichakaa vizuri, alafu anaenda anabadilisha, anafuta tena. Sio kazi ya Mungu. Habadiliki na hawezi akabadilisha neno lake. So mpango wake ni wa kutoka mwanzo hadi mwisho. Mpango wa Mungu, kila alichosema mwanzo kitaenda mpaka mwisho. Hawezi akabadilisha. Hawezi, maana habadiliki. Yeye si kivuli cha kukeuka keuka. Yeye si mwanadamu aseme uongo. Akisema amesema. Yaani hicho tu ndio faida ya Bwana. Nafurahia ushuhuda wa dada. Mungu akisema amekuponya, shetani atajaribu mbinu zote kukuonyesha kwamba hujapona. Hicho ndio kitu najua. Atakuletea means zote mpaka utout. Niwaulize, unaweza enda kuombea mtu ambaye ako karibu kufa? Ha? Apone, si ni kweli? Na unaweza muombea na akafa bado, si ndio? Yes. Kwa sababu kazi ya shetani ni ya kufanya kwamba utout, usipokee. Unaona nia ya mtu, nia yako. Msikize vizuri. Ugonjwa uko rohoni. Gonjwa nyingi zinaanza na nafsi ya mtu, alafu ina affect mwili wa mtu. Na hata mwili unapokuwa umeathiriwa, kama unataka uponyaji wa Mungu, lazima nafsi yako iathiriwe na neno la Mungu, nafsi yako ikubaliane na nguvu za Mungu kwamba Bwana anaweza katika hili. Bwana ana uwezo wa kuniponya. So maneno ya mtumishi anayekuombea ina umuhimu mkubwa katika maisha yako. Anapokuwa anasema umepona kwa jina la Yesu, umepona kwa jina la Yesu, nafsi yako inafaa ichukue, ikubaliane. Usifocus kwa udhaifu, focus kwa maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha mtumishi, yachukue uyafanyie kazi. So nafsi yako ikikubali, itaanza kuchannel nguvu za Mungu kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama ya ngozi yako, na mwili wako unaanza kupokea afya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anaweza akaombewa baada akafa. Kwa sababu gani? Nia yake imejaa mashaka. Shetani anamzuia asione kile Mungu ametenda kwenye maisha yake. Kama vile mama dada hapa ameleta mfano mzuri. Yaani aliamini Mungu ametenda na amesikia kabisa Mungu ametenda, lakini anakula sukuma alafu maharagwe. Alafu unaona ni yani ile hali ya kawaida ndio hiyo. Kasema hapana, madawa irudishwe. Irudishwe hapa, no no no. Kama sijapona. Sasa sikia, nielewe vizuri kwa makini. Unaweza ukaombewa in that moment ukapona, lakini kwa sababu nafsi yako haijakubaliana ili ipishe uponyaji uingie kwenye mwili, unaweza ukatembea tu na huo ugonjwa wiki la kwanza, wiki la pili, mwezi mmoja, mwaka mmoja, lakini uponyaji ulipokea wakati gani? Wakati uliombewa. Lakini nia yako imekataa kukubaliana na kila ambacho kilifanya nini, kilifanyika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God. Hallelujah. Start ameombewa, ameenda kazini kakula maharagwe kule, anasikia hali ni ile ile, lakini hiyo sauti ilikwambia jiwekelee mkono uombe mara nyingine. Alikwambiaje? Mungu akifanya amefaa. So anatazamishwa kwa kile ambacho Mungu alifanya jana au juzi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. So Bwana ni mwaminifu kabisa. Bwana ni mwaminifu kabisa. So tuliona maneno mwisho wa dunia yanaongelea utimilifu. Kumbuka kwenye tumetoka. Tuliona maneno mwisho wa dunia inaongelea utimilifu au hitimisho. Unapoona neno mwisho wa dunia ama ya mwisho wa dunia ama kuja kwa Bwana, manake ukiunganisha anaongelea utimilifu au hitimisho ama hatima ya kitu. Hitimisho, hatima ya kitu ama utimilifu wa kitu. Hatima, utimilifu wa kitu ama hitimisho la mradi, hitimisho la mpango uliokuwa nao. So wakati wote ukianzisha kitu kinapokuwa kinafika mwisho, utasema ndio utimilifu wa hiki nilichoanza. So mwisho wa dunia inaongelea utimilifu wa mpango wa Mungu, hitimisho la mpango wa Mungu. Glory to God. So kuna mpango au mradi ambao Mungu ameanzisha kutoka mwanzo. Kuna mpango au mradi ambao Mungu ameanzisha kutoka mwanzo. Kuna mpango Mungu alianza kutoka mwanzo. Kuna mradi ambao Mungu alianzisha kutoka mwanzo kwenye Genesis chapter 1 verse 1, verse 2, verse 3. Kuna mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. So kusikia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, maana yake tunaongelea kitabu cha Genesis chapter 1 from chapter 1 ama chapter 1 verse 1. Chapter 1 verse 1. So tunakuwa tunaongelea ndio mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. So tunaweza tukaona shauri lake au mapenzi yake ni yapi duniani kutoka mwanzo. Tunaweza tukaona nini? Tunaweza tukaona shauri la Mungu au mapenzi ya Mungu ni yapi duniani kutoka mwanzo. Mapenzi ya Mungu ni yapi duniani? Shauri la Mungu ni lipi duniani? Tunaweza tukaona mambo haya kutokea mwanzo. Tukiruka kitabu cha Mwanzo hatutaona nini Mungu alikusudia kwa ajili ya dunia hii. Na kumbukeni tunaongelea dunia hii inaonekana, ambayo watu wanaongelea mwisho wake. Siongelei dunia nyingine, naongelea hii dunia kabisa, hii unayotembea juu yake. Hatutaona Mungu amekusudia nini katika hii dunia. Tutakuwa tuna watu wanabayuka tu, ho, hii dunia mkiona majaribu, vitu vinatokea, ho, hii dunia inaenda kuisha. Ni wakati ambapo ulitabiriwa na manabii kwamba dunia itaisha mtakapoona vita, magonjwa yanainuka mbalimbali na vitu kama zile. Wanaanza kuunganisha na kwamba dunia sasa inafika tamati. My friend, wachana hii dunia. Wachana na, yaani mimi ndio nakuanga naye confident, nina confident kubwa. Hapo huwezi nitoa. Ukuja unapamba injili kiasi gani ya kuniambia hii dunia itaondoka, iwe ni kesho, iwe ni next year, iwe ni mwaka usiku wa 2030, hata ukuja umepaka mafuta, hata ukuja uniambie Bwana amenitokea na akanihakikishia hii dunia kesho itaisha. Yaani my friend, ukuja na unabii, uwe ni nabii Kenya, uwe ni nabii kwa mataifa anayetabiri mambo yakitokea, alafu kuja uniambie Bwana amenitokea na ni unabii wa dunia mzima, dunia siku 3 zijazo itakuwa imeisha. Yaani hapo huwezi kunitoa. Kwa sababu gani? Mimi nitabaki na neno lililoandikwa. Wewe hiyo dunia yako inayoisha, nina right ya kuambia hiyo yako inayoisha, ndugu, nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu. Hizo siku 3 ulizosema hatutakuweko duniani, nataka nikuhakikishie utakuweko kila sima. Utakuweko kabisa ukienda choo. Yaani uondoki. Yaani uondoki.
Kwa sababu kuna vitu ambazo watu wamefundishwa kwa Biblia, lakini nabii akitokea wanaanza kutout. Unajua ni nabii, ukiangalia vitu ametabiri zimekuwa zikitendeka. Hata kama tulifundishwa hivi, hii iko na shaka kidogo. My friend, awe ni nabii amechukua ulimwengu wote, watu wanamfuata. Akija kuambia kesho dunia inaisha, baki na neno la Mungu kwamba mpaka mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo wa kuchaa utukufu wa Mungu dunia yote utimie kwanza. Hallelujah. Glory to God. So kama unajua kuna watu duniani hawajafikiwa na injili, hata wengine hawajawahi sikia kitu kinaitwa injili, achana na hii dunia jameni. Maliza kazi kama kina Paul, ondoka salama, tukuwake. Tuko pamoja? Na kama umechoka pia kukaa duniani, unaweza ukajisalamisha tu kwamba mimi nimechoka kuishi huku duniani na naomba kwenda. Alafu itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri. Maana wengi waliochoka kukaa duniani si walienda? Wengine wanajinyonga, eh? Amechoka kukaa. Mwingine alikuwa amechoka, anaanza kutabiri mauti yake, kesho mnamsikia hayupo. Lakini mimi sasa hivi bado niko. Utaniona tu mpaka unichoke. Siondoki mimi hapa hivi. Yaani kama mimi ndio kama unasoma kwenye shule ambayo kuna mwalimu ulikuwa unatamani aondoke. Unajua kuna walimu kwa viboko wako sharp. Yaani unaombanga tu siku na mchana apate transfer. Alafu unasikia anakuja anasema yani nataka, anasema kwa bareti. Najua kuna watu wako hapa wanatamani niondoke. Mimi siondoki hapa ngo. Hata wakileta nini ya kunihamishia kwingine, nita apply tena kuambia kwamba wajeni nikae tena. Yaani ukisikia mpaka unasema haya ya, sisi tumeisha sasa. Lakini mwalimu mbaya ukisikia amepewa transfer, ulikuwa unakuja shuleni mapema, hautaepa madarasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo unaitwa mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Ni kitabu ambacho kinaonyesha ni nini Mungu amekusudia kufanya duniani. Nikizungumzia duniani nazungumzia dunia inayoonekana kwa macho ya damu na nyama. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Tunarudia tu, hatujaanza somo. Hii ni kile mambo tunakumbushana mambo tulianzia nyuma. Mwanzo ni kitabu cha mianzo. Ni kitabu ambacho kinaonyesha ni nini Mungu amekusudia kufanya duniani. Ukitaka kuelewa ni nini Mungu amekusudia kufanya duniani, unarudi katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ndio kitabu cha mianzo. Hata kumjua shetani unarudi kule. Kujua wewe ni nani unarudi kule. Kujua Mungu ni nani unarudi kule. Ukitaka kujua kazi yako duniani ni nini ambayo Mungu alikukusudia unarudi Mwanzo. Amen. So ni kitabu cha mianzo. Kila kitu tunarudi kwenye kitabu cha mianzo ili tuelewe nini kimekusudiwa kutoka mwanzo. Tunapoongelea mwanzo ni mpango wake. Tunapokuwa tunaongelea mwanzo, manake ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu. Tunapokuwa tunaongelea mwanzo, manake tunaongelea mpango wake Mungu. Na tunaposema mwisho, manake ni utimilifu wa alichosema mwanzo. Narudia. Tunapoongelea mwanzo, tunakuwa tunaongelea mpango wa Mungu wa kutoka huo mwanzo, ama mpango wake. Tunapoongelea mwanzo, maanake tunaongelea mpango wa Mungu, kusudi la Mungu. Na tunaposema mwisho, mwisho aidha wa dunia, mwisho wa dunia, mwisho wa nchi, mwisho wa dunia, manake tunaongelea utimilifu wa alichosema mwanzo. Mwanzo ni mpango wake. Mwisho ni utimilifu wa alichosema ama alichoanza kutoka mwanzo. Ni utimilifu wa alichosema kule mwanzo, au kile alichopanga toka mwanzo.
Mwisho manake ni utimilifu alichosema toka mwanzo. Ni utimilifu alichosema toka mwanzo. So kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona mpango wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona mpango wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona mpango wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye kitabu cha Genesis tunaona mpango wa Mungu. Yeye ni nani? Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona mpango wa Mungu. Tunaona yeye ni nani kwenye kitabu cha Mwanzo na anachotaka kufanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndio utaona Mungu ni nani na anachotaka kufanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndio utaona Mungu ni nani na anachotaka kufanya. Watu wanaosema Mungu ni muuaji ni kwa sababu hawajasoma Mwanzo. Kwa sababu wameruka Mwanzo na wanataka kumwelewa Mungu. Narudia, huwezi mwelewa Mungu nje ya kitabu cha Mwanzo. Huwezi mwelewa Mungu nje ya Mwanzo. Ukisikia mtu anasema Mungu ni muuaji, maanake ameruka kitabu cha Mwanzo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ndio unamuona Mungu wa rehema, Mungu wa neema, aliyejaa fadhili, Mungu asiyeua, Mungu anayesamehe yasiyosameheka, Mungu mvumilivu, Mungu asiye na hasira. Utamuona kutoka Mwanzo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye kitabu cha Mwanzo ndio unaona nini? Unaona mpango wa Mungu, yeye ni nani na anachotaka kufanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndio unamuona mwanadamu ni nani na anachotakiwa kufanya. Kwenye kitabu cha Mwanzo ndio utamuona mwanadamu ni nani na anachotakiwa kufanya. Unaona leo hii unasikia watu wanasema natamani kujua Mungu aliniitia nini, mimi ni nani, nifanye nini? Ni kwa sababu ameruka kitabu cha Mwanzo. Mchungaji, niambie mimi ni nani? Tutaona kwenye somo hili. Ni kwa sababu ameruka kitabu cha Mwanzo. Maana kile Mungu amesema kwenye kitabu cha Mwanzo, wajibu ambao Mungu amempa mwanadamu kwenye kitabu cha Mwanzo ni wajibu wa wanadamu wote walioko duniani. Yaani my friend, wewe hujaitiwa kuwa profesa. Profesa wa kutengeneza vitu. Mungu hajakuitia wewe rubani. Mungu hajakuita uwe daktari. Mungu hajakuita wewe uwe mwanasiasa. Mungu hakukuita uwe president. Lengo la Mungu tu ni moja. Tutaona kwenye maandiko, si ndio? La wanadamu wote. Hizi zingine ambazo nimezitaja ni career. Unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa rubani, unaweza kuwa pilot, professional engineer, unaweza ukawa mwanasiasa, unaweza ukawa rais, governor, MP, unaelewa? Hizo zinaitwa career. Unaweza ukatamani ukawa ukaenda kujifunza. Hizo unaenda ujifunze. Na kanisani pia tunaomba watu wajifunze vitu. Jifunzeni vitu, muwe madaktari, mainjinia, marubani hapa. Hapa hakuna rubani. Unajua nimetaja rubani nikaona mtoto mmoja hapa akiwa anafanya kazi ya urubani hapa kanisani. Na ni kijana. Ni kijana, ni mdogo. Watu wajifunzie kazi. Taka wanasiasa humu ndani, ma MCA, ma MP, ma governor, ma president. Yes. Mabalozi kwenda ng'ambo kwa nchi zingine. Sasa ukishapata hiyo career, Mungu anakuaminia kwenye hiyo career ufanye kazi ya Mungu pale. Tuko pamoja? Ukiwa daktari, eneza injili mpaka kwa wagonjwa.
Eneza kusudi la Mungu hapo.
Eneza kusudi la Mungu huko kwenye udaktari. Wagonjwa wanakuja kabla cha watunga syringe, unamwekelea mikono kwa jina la Yesu. My friend, yani huyo mgonjwa atakuletea wagonjwa wengi. Anasema kama kuna daktari nimemuona mpaka anaombea watu. Nilikuwa nife mimi. Wacha nikupeleke kwa hiyo hospitali. Tumtafute huyo.
Kuna historia mchungaji mmoja alikuwa daktari.
So alianza tu kuombea mtu mmoja, alikuja akamwambia badala ya kumpea dawa.
So aliambia mgonjwa mmoja badala ya kumpea dawa anaweza akamponya kwa jina la Yesu.
Good.
Mgonjwa akakubali. So tangia mgonjwa alipona. Yaani watu hawakuwa wanakuja kwake awatibu. Walikuwa wanakuja kwake awaombe.
Yeah.
Ako kwenye ofisi ya daktari, lakini watu wanamtafuta huko ili awaombe wapone.
Yeah. Sikiza, nikupe hekima. Wakati wagonjwa wamekuja, wewe ni mtu wa Mungu, unapokea maelekezo ya kiungu. Mwingine Mungu anakwambia huyu hata usimpe tawa, huyu muombe tu, muombe tu. Alafu unamuombea, unamwambia unasikiaje? Nakwambia kwani kumekuwa kuwaje? Nilikuwa nikicha hapa nilikuwa mgonjwa, kwani nimepona? Unamwambia hivyo ndivyo Bwana amekuponya. Hebu niambie, milioni hiyo mapesa yote alikuwa peane, sasa apeani, anarudi nyumbani. Unaweza kuwa mwanasiasa ameokoka, ukawa sasa wewe ndio unaleta hekima kwa wengine. Wanawaambia unajua si lazima mwanasiasa uwe muongo. Unaweza ukasema tu ukweli wako. Si lazima mwanasiasa uwe ndio upate kiti. Wewe unajua hii mambo inafanyika. Si lazima uende kwa wachawi usacrifice huko ndio upate nafasi kwenye serikali. Ni kwa sababu tu umefika uko ndani sasa. Injili inatembea, unaonyesha nuru ya Bwana. Amen. Glory to God. Hata kwa mchengo ubiri injili. Kabla mwanze kazi, ambia watu tukusanyike pamoja, tujifunze kidogo neno la Bwana taka 5, alafu tuombe taka 2.
Ni kama wakati nilikuwa kwa interview, kama kuna mtu alisikiza, waliniuliza
Plan aje kufanya mambo ya corruption. I told them kitu ya kwanza kila mtu anafaa ajue everything inakuanga na mahali ilianzia. So nikawaambia hii corruption haijakuwa milele, kuna mahali ilianzia.
Obvious.
So kumaliza hii corruption kuna mahali inaweza anzia na ianzangi na watu wengi. So nikamwambia mahali ambapo nitakuwa na uwezo wangu sasa kwa ile nafasi, hapo hapo ndio utaanzia kufight corruption from that point. So mahali ambapo uko hapo ndio unaanzia hicho kitu unataka kikue.
Yeah. Glory to God. So make sure kwamba kwenye unafanya kazi popote ulipo, kuwa mwaminifu, eneza injili ya Mungu ukiwa pale. Mungu amekuaminia pale. Haleluya. Na ni baraka. Glory to God. Haleluya. Hiyo najua bado haijakonga vizuri. Nitaikonga wakati mwingine. So kwenye kitabu cha Mwanzo ndio tunaona mpango wa Mungu. Mungu ni nani, anachotaka kufanya, mwanadamu ni nani na anachotakiwa kufanya. Ndio maana tunafanya kitu inaitwa study. Masomo yetu mingi ni study, by the way. Sisi hatufanyi mahubiri. Mafundisho yetu ni mafundisho ambayo ni study ya Biblia, kuchambua Biblia. Kwa sababu tunakupea maneno ya Kigiriki na Kiebrania na kutaka ujue kwa kina. So kulingana na ufahamu wa leo, neno mwisho wa dunia likitajwa huwa inaleta hofu katika mioyo ya watu. Kulingana na ufahamu wa leo, neno mwisho wa dunia linapokuwa linatajwa linaleta hofu kwa sababu ya uharibifu wa hii dunia kuharibiwa. Yaani leo hii mtu akisikia mwisho wa dunia, hofu ndio inatanda. Kwa sababu hebu niulize, ukienda kuhubiria maraisi, waheshimiwa, viongozi, hati mwisho wa dunia, hiyo injili inaweza ndani ya mioyo yao? Mtu ana milioni alafu unamwambia nasiacha do. Wacha wewe. Unajua wewe wakati mwingine kama una kakitu, ukihubiriwa mwisho wa dunia unafurahia kwa sababu hauna kakitu, una kitu cha kuacha, unasema hata by then nimechoka kukaa humu ndani, mahitaji ni mengi, bora niende. Lakini mtu ana kakitu, wewe unamwambia mwisho wa dunia ni kama unapiga kelele wewe.
Mchungaji, unasema jambo la kushangaza sana. Director wa kampuni ambapo nafanya Na siku alienda kuoga kwa bafu. Akateleza akaanguka. So unajua ni Muhindi. So wakaleta hao watu wao, viongozi wa ibada kwao. Wakamwambia hii nyumba unaishi ndani iko na mikosi itakuua mapema. Nyumba ya mamilioni ya pesa iliporomoshwa nzima na ikaanzishwa upya ndio asikufe.
Ndio asikufe.
Na leo hii ukipita ni kama yeye ndio sasa amejenga nyumba kubwa zaidi kwa hiyo maeneo. Lakini aliangusha nyumba.
Ndio sababu ukitaka umpendeze mfalme, ulikuwa unamwambia mfalme uishi. Wewe unajua vizuri hataishi, lakini ukisema tu mfalme aishi milele, hapo mtakaa na mfalme.
Kama hizi siku mingi.
Eh?
Kama hizi siku mingi.
Wewe uishi siku mingi. Eh? So injili ya kufa kuja kwa Bwana mwisho wa dunia ikihubiriwa kwa watu maskini wako chini ya kimaisha, hao wataikubali.
Ni tamu.
Ni tamu sana. Hata nakumbuka wakati wa injili ile tulikuwa tunafurahia, by the way, mpaka unafurahia, unaambiwa mpaka Mungu amefunua tusifanye chochote, sasa tuko tu mlangoni, afadhali tunaenda, afadhali tunaenda. So tukichunguza vizuri toka mwanzo neno mwisho wa dunia, tutabaki na amani. Tukichunguza ama tukijifunza vizuri au tukichunguza vizuri toka mwanzo hili neno mwisho wa dunia, tutabaki tu na amani. Tukijifunza vizuri ama tulichunguza vizuri, my friend, tukijifunza Biblia inavyostahili, hata ukisikia mwisho wa dunia, yani unakuwa na amani. Na nitakufundisha kwenye hii part 5 mambo ambayo Paul anasema hatutatangulia waliolala, sijui nini na nini na nini. Yalikuwa maneno ya farijianeni, si maneno ya kuleta hofu. Leo hii mambo ya kuisha watu wakihubiriwa, mtu anahubiri mambo ya mwisho wa dunia kwa kutishia watu. Wokovu haupimwi kwa matendo. Na mimi nakuambia hivi, nyimbo zingine ziliimbwa na watu, wewe usijilazimisha kuimba nyimbo za watu walimba. Saa hii una ufahamu wa kutosha wewe ulioko hapa, angalau uko na ufahamu kiasi. Kuna nyimbo zingine unaacha. Niliona wapendwa wazuri wana kikosi chao wanaimbanga gospel, huwa tunapenda kuzisikiliza. Kuna wimbo moja huwa wanaimba, ukitaka kujua nimeokoka tazama matendo. Na namwangalia tu nasema mpaka kwenye umefikia bado naimba matendo wewe. Ukitaka kujua nimeokoka angalia kwa mavazi vile nafaa mavazi mrefu, vitu kama hizo. Are you serious? Kama kuna mtu ataangaliwa kwa matendo ndio aprufiwe kwamba ameokoka, kuna hata mmoja atapona. Sina radhi kusema hilo. Mwenye aliimba tazama matendo hakuwa amejua nini maana ya wokovu wa Bwana. Alikosea kwa njia nyingine, hata anafaa tubu, arudi kwenye maandiko. Na ningetarajia kwenye amefikia saa hii, injili zimetanda kwenye mitandao zinafundisha wokovu wa milele, zinazochambua wokovu kutoka mwanzo kwamba hakuna kwa juhudi ya mtu ndiye apate wokovu. Hata yeye anafaa jitokeza aseme huu wimbo afute kabisa kwenye mitandao, naambia watu huo wimbo weka kando. Huo ndio wokovu, huo ndio kupona. Usijilazimisha kuimba nyimbo na una ufahamu wa mzuri mzuri hivi.
Kama Pastor Benin alisema kitabu yenye aliandika ile ya Good Morning Holy Spirit, alisema kwamba hiyo kitabu haifai kabisa.
Yeah. Hata kama ulikaramika, wacha iende hasara. Ambia watu hiyo tuweke pembeni. Ilikuwa wakati wa mchanani tu, ikiwa kizani kizani ndio najifunza Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So tukijifunza vizuri Biblia na tukaona neno mwisho wa dunia, tutabaki na amani. Hofu ya mwisho wa dunia itaondoka. Hofu ya mwisho wa dunia itaondoka. Hebu niambie, umepanga kufanya kuoa, kufanya harusi? Sizungumzii wale wako kwenye ndoa. Hiyo harusi za wenye wako kwenye ndoa hizo huwa zinanishangaza tu. Nazungumzia mtu kama Matthew. Hajaonja matunda yani. Sasa ndio yani ndio anatarajia kuingia Alafu unakuja unahubiri dunia inaisha. Haya, waache ujinga na kufukuza na hiyo injili. Wewe unafikiria mtu ndio anataka kuoa, amekaramika. Watu wamekaramika, wamefanya mikutano za harusi. Ndio kijana aingie kwenye harusi. Kijana halali usingizi. Akiangalia msichana wa wenyewe anasema mimi nimepata malaika. Alafu unamwambia usiku wa leo dunia inaisha. Yaani unamaanisha nini? Parapanda italia po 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 po. Nyaga.
Mwingine anataka kupata ujauzito, unamwambia ole wao wanyonyeshao.
Bwana. Na mtu anajipanga kupata mtoto, ana hamu. Hizi injili zingine basi weka pembeni.
Lakini I think kila kinafanya hii injili ukuwe na hofu na nini, kwa sababu hatuna goals. Unaona the moment mtu anako focus na ako na goals, kwa ni kwamba haisikiza hizo vitu.
Kabisa.
Kuna mtu ana graduate
Bwana amekaramika huko kote, anafanya graduation leo, alafu namwambia
Aje.
amemaliza 8 years university akisoma.
Bwana ati atakula matunda. Ndio umenunua ka V8 kako ama ndio umepewa kama zawadi, hata hujafurahia. Ati ndio umeoa mke. Unajua nilikuwa naona kitambo, ndio ukweli kwa mtu akioa bibi hata kwenda kazi ni noma. Anasugukianga tu karibu. Wako hapa na kama natanganya waseme. Akienda choo umetokea unaangalia. Huwezi kubali aende mtoni peke yake. Huo ndio ukweli. Utamsindikisha kwenda mtoni, akienda kwa tuka mkono yeye. We, twenda kibarua. Leo nasikia mwili umefinyika kidogo. Alafu unamwambia dunia inaisha. Hakuna. Parapanda italia mawinguni. Po, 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 po. Mkisikia hivyo, naendelea tu kuambia hii dunia, my friend, wachaneni na dunia. Mtu asianze kukutishia na kukwambia Jesus is coming very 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 soon. Yani from now anything can happen.
Around the corner Jesus is coming.
Around the hizi injili zimehubiriwa miaka na miaka, my friend, hatukuwa na ufahamu. Leo nasema kwa jina la Yesu, dunia iishi sasa hivi.
Hakuna kona iko.
Hakuna kwenye Yesu yuko around the corner. Yesu anakaa ndani ya mioyo yetu full. Yaani hatuna hofu kwa ajili ya hilo. And Jesus is coming. Bwana amenitokea akaniambia very very soon. Wakati wote watu watubu kuanzia leo. Wewe hata kwanza hujui kutubu maana yake ni nini? Kaa chini upikwe shule kwa upya.
Ndio utubu, wewe ndio unafaa utubu kwanza.
Kwanza unafaa utubu kwa kile unachoambia watu. Yaani nakwambia mtu asikuhubirie kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo Yohana na kukuambia Israeli ndio Mungu atatokea kwenye huo mlima sijui nini, Yesu atatokea pale akija kuchukua kanisa. My friend, nasikia from mwanzo Genesis mpaka Revelation hakuna kwenye mahali Biblia inasema ati watakatifu wataondolewa duniani alafu dunia itabaki na watu wenye dhambi alafu wataanza kuteswa. Never. Ni vile tu watu hawasomi na kuelewa. Hakuna andiko linasema watakatifu watatolewa duniani. Na zaidi ya yote kwenye nafundishwa watakatifu ndio siku zote wanabaki duniani. Sasa tuondoke. Na mbingu na dunia viko pamoja, havijawahi achana. Ukifunika macho leo, yani uko mbinguni hapa duniani. Wale wanafikiria si mbingu iko wapi? Mbingu iko wapi? Hapa hapa kwenye tuko. Ndio sababu tunaishi at the same time mwilini, at the same time rohoni.
Ole.
Nikifunika macho niko wapi? Mbinguni. Na zaidi yote kufa kwetu ni faida. Haleluya. Kwa sababu hatupotei. Mwamini ameketishwa mbinguni. Mwamini ameketishwa alipo Kristo.
Wale mlikosa mkesha wa viongozi mmekosa kitu, si ndio eh? Naenda kwa Baba ndio kuja kwetu kufanya makao. Amefanya makao ya milele. Hata ukafunika macho leo, sisi tutabaki kufarijiana tukisema kwamba mwenzetu amelala, mwenzetu amekutana na Bwana, yuko hai, tutamuona tena. Amen. Nitawafundisha kwenye somo hili. Hata kilichokuwa kinasababisha Paul aongelee kufumba na kufumbua, sijui watu hatutatangulia walio, ni kwa sababu kuna mafundisho yalikuwa yanaenezwa kule. Alafu kuna mafundisho ya kiama ya wafu. Watu walikuwa wanasema kwamba Yesu ameshakuja amechukua watu. Sasa watakatifu wanakuwa wanaingiwa na hofu. Alafu pia inafika mahali wakina mitume wanaona, wanafunzi wa Yesu wanaona watu wengine wanakufa, wanaanza kujiuliza, na kweli jameni, hii mambo ni kama haikai mzuri, watu wanakufa wanaenda wapi? Tutakuja kuwaona kweli? So Paul anafundisha sehemu kubwa sana kuwafariji moyo na kuambia hiyo isiwajalishe. Haleluya. Kuishi kwetu ni Kristo. Glory to God. Tunapoishi tuna reflect Bwana. So Paulo mara nyingi alikuwa akifundisha siku ya Bwana au kuja kwake Bwana. Andika hivyo, hiyo andika hiyo. Andika kwamba Paulo mara nyingi alikuwa akifundisha siku ya Bwana au kuja kwake Bwana. Paulo mara nyingi alikuwa akifundisha siku ya Bwana au kuja kwake Bwana. Alifundisha kama maneno ya faraja. Paul mara nyingi alikuwa akifundisha siku ya Bwana au kuja kwake Bwana. Alipokuwa akifundisha haya maneno, alifundisha kama maneno ya faraja, ya kuwafariji, si ya kuwaletea hofu, si ya kuwatishia. Si ya kuwatishia, hii matendo yako maovu tenda jehanamu, sijui utafanya nini. Hakuna kwenye Biblia yote 1 mpaka set. Kwenye Biblia inasema muamini ataenda jehanamu ama ataenda atakufa chomeke. Na kuna mhubiri mmoja ambaye aliongelea kuhusu kuzimu na mbinguni. Unajua ametoa bahati nyingine tena, alisema alitokewa tena akapelekwa kuzimu na mbinguni. Yule ambaye tulikuwa tunapenda kusoma article zake tukisambazia watu, ameshaikuja Kangemi, mama, sitaki kumtaja jina. Wendeni msaji, ametoa ingine sasa. Wajana ile ya kwanza, ametoa nyingine.
Yenye anasema wachungaji wenye aliona kuzimu.
Very good. Baada anataja wachungaji wa kuzimu wenye aliwaona huko. Miniskirt. Amerudia mambo yale yale tu. Sasa kumbuka mara ya kwanza na mara ya pili. Sasa hii ya pili si ndio itafanya watu waogope sana. Uzuri Bwana alitukomboa. Haleluya. Na tunaomba na kupokea kwamba wengine pia wakombolewe. Haleluya. Waone nuru ya Bwana wasukie. Yaani mimi nauliza, Yesu ana shida gani na nywele zako? Hadi ukishuka unaenda jehanamu, unaenda really? Unajua hata yule anajibleach hawezi enda jehanamu. Ha?
Hata tatu.
Hata tattoo haiwezi peleka mtu jehanamu.
I think mambo kama hayo ndio Paulo anasema haiongezi kitu kwa Bwana wala kutoa.
Msichana wenyewe amejipaka vizuri, amejitengeneza vizuri, alafu namwambia ati vile uko hivi, hii itakupeleka jehanamu. Really? Hiyo ni injili ya kutoka wapi? Ha? Alafu Paulo anakuja anasema mwili wa damu na nyama havitarithi.
Falme.
So mwili utabaki wapi? Mwili hakupeleki mbinguni. Haina maana watu wanaruhusiwa kuishi auli vile wanapenda. Maandiko inakupa mwelekeo nini cha kufanya, si ndio? Namna ya kutengeneza mwili. Kifaa kama choine kako vizuri, umetengeneza kanywele vizuri na high heels zako unatembea. You are beautiful.
Wonderful. Enjoy maisha. Biblia inaposema mtu akiharibu hekalu la Bwana naye ataharibiwa, ni wale ambao wamekataa kuamini ili wapatie Mungu nyumba ya kukaa. Lakini wewe tayari ni hekalu la Bwana. Mungu anakutai tu kitu moja. Huo mwili tembea salama salama, utunze, kwa sababu Mungu anakuhitaji ukiwa mwilini ili uendelee kueneza injili.
Enjoy maisha kiplan.
Usienjoy maisha tu kiujinga, unaenjoy kiplan. Usione shimo ukaingia shimoni kwa sababu ya furaha. Tuko pamoja? Huo mwili, maana ukifa alafu tukukuta hapo umerudi kutuhubiria, tutakufukuza. Mwanadamu ameruhusiwa tu kukaa duniani akiwa ndani ya mwili. Ukishatoka ndani ya mwili, my friend, wewe umeenda, usirudi. Na unarudi wapi na una mwili? Weka kwenye umeenda. Kama umeenda kwa Yesu tutakukuta huko. By the way, wewe ukifa ulikuwa mhubiri wa Mungu, sina haja hata unioteshe ndoto. Ya nini? Ninaye Bwana. Haleluya. So usione mhubiri mtu mzuri mzuri wa Mungu anakufa, alafu anamwambia haki ukifika huko nikumbuke. Akumbuke nini? Hana huo uwezo. Angekuwa na uwezo na ndio Ibrahimu angekuwa anatukumbuka leo. Ibrahimu hawana uwezo wa kutukumbuka, wataambia hata nani? Haleluya. Mtegemee Bwana Yesu. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So injili ni tamu sana. Glory to God. So Paul ametumia haya maneno siku ya Bwana na kuja kwake Bwana sana sana alikuwa anatumia kwa ajili ya maneno ya faraja. Alikuwa akisema mwishoni kwamba farajianeni, farajianeni kwa maneno haya. Farajianeni, farajianeni kwa maneno haya. Na wakati wote alikuwa akitumia neno sisi wote. Sisi wote. Bila kupakua aina ya watu. Alikuwa anasema sisi sote tutabadilishwa, sisi sote. Yaani hata humo kwenye kanisa la mali, hata kama kuna wale wadhaifu. Siku moja tutajifundisha waamini wenye nguvu na waamini walio wadhaifu. Tutajifunza ili tuone wale wenye nguvu wanafaa wawainue wale wadhaifu nao wasimame. Haleluya. So Paulo akiongea maneno ya mwisho siku ya Bwana, alikuwa anasema farajianeni. Alafu alikuwa anasema sisi sote kufumba na kufumbua, sisi sote. Lakini kanisa la leo litasema sisi sote ama litasema baadhi yenu humu ndani, kwa sababu kuna wale wana matendo mema na wengine matendo si mema. Paulo alijumuisha wote. Wote. Bora wamemwamini Yesu, wamekaliwa na Roho, wana utambulisho mmoja katika Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupakua waamini. Mwangalia muamini mwenzako ndani ya Kristo. Ana roho moja, ana roho Mungu kama wewe ulivyo na roho wa Mungu. Hata kama amepungukiwa kwenye vitendo vyake, usifocus kwa vitendo kwa sababu utakasirika bure. Mtazame katika Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtazama katika Kristo Yesu, one, utamwombea. Namba 2, utamshauri. Haleluya. Utamletea nuru katika nafsi yake aone kwamba anachofanya si kizuri. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapokuwa na mwaddress muamini mwingine aliye na udhaifu, usimwaddress kama wewe huwezi anguka. Wacha kujifanya wewe umefaulu sana kwamba huwezi ukakaa kwenye hicho kiatu. Mwaddress ukijua hata wewe unaweza ukajikuta na wewe mmepatilishana. Yeye akatoka na wewe ukaingia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hapa duniani tunahitaji msaada wa kila mmoja. Tunahitajiana. Glory to Jesus. Glory, glory, glory. So Paul hakuwa anapakua aina ya watu. Alisema hatutatangulia waliolala. Kuna mahali anasema hatutatangulia waliolala, bali wafu watafufuliwa kwanza. Tunasoma maandiko, usijali. Na nukuu tu maneno ya Paulo. Anasema kwamba hatutatangulia waliolala, bali wafu watafufuliwa kwanza, na hao waliokufa katika Kristo Maanake wafu watakaofufuliwa kwanza ni wao waliokufa katika Kristo. Hao ndio watafufuliwa. Anasema hatutawatangulia waliolala, bali wafu watafufuliwa. Manake anaongelea hao waliokufa katika Kristo, waliokufa katika imani. Hao ndio anaongelea, wote waliolala, wote walioamini, hao watafufuliwa kwanza. Alafu anasema sisi sote tutabadilishwa. Haachi mtu, hapakui mtu. Anasema sisi sote tutabadilishwa. Anapozungumzia mambo hayo ambayo umesikia nikiyanukuu, akishazungumzia mambo hayo alafu anawaambia farajianeni, farajianeni. So farajianeni ni maneno yanayoleta faraja. Kwa makini hapa kidogo tu ndio tutamatishe. Kumbuka kulingana na maneno nimeyataja kwamba tutapatilishwa sisi zote ABCD. Wanafunzi ama watakatifu ilikuwa imefika mahali wana mashaka kwamba ndugu wanakufa. Ndugu wanakufa. Inakuaje sasa? Yaani hebu niambie, ghafla mnaona Petro amekufa. Ay. Jameni, kutakuwaje? So watakatifu wanaona wenzao wanakufa. Fulani amewawa. Yakobo amekatwa kichwa. Wana maswali, kutakuwaje jameni? Ni vitu gani sisi tunaona? Alafu wanajiuliza sasa wanakufa na Bwana hajarudi. Tumesikia James amekata kichwa na Bwana hajarudi, kutakuwaje? Wakawa wanaingiwa na mashaka na hofu kwa sababu wenzao wanakufa na Bwana hajarudi tena, hajarudi bado. Bwana hajarudi na ndugu zetu wanakufa. Sasa walikuwa na maswali, kutakuwaje? Bwana hajarudi, ndugu zetu wanakufa, jamani, kutakuwaje sasa? Kutakuwaje? Maana walishangaa kwamba wanawapoteza wenzao. Alafu wanapaki na maswali kwamba tunawapoteza wenzetu. Hii ina maana tutawaona tena. Ina maana tutawaona tena. Nataka kunukua maneno na kuambia sasa hivi ndio uelewe msingi wa Paul anapoongelea mambo ya kubadilishwa na vitu kama hizo. Wenzetu wanakufa, tutawaona tena. Ina maana gani hii? So kanisa la Wathesalonike lilikuwa na mashaka. Kanisa la Wathesalonike lilikuwa na mashaka. Na Wakorintho nao wakawa na maswali. Na Paul akawa anajibu maswali yao. Narudia, Wathesalonike wamejaa na mashaka, wamejaa na hofu, wenzetu wanakufa, kutakuwaje? Bwana hajarudi. Hatutawaona tena, tumewapoteza hivyo. Wakorintho na wao wakawa na mashaka kwa mambo yale yale. Nao wakawa na maswali, wanamuuliza Paul, sasa nini hiki tunachokiona? Wenzetu wanaaka, wanakufa, wanawawa. Bwana hajarudi, kutakuwaje tuambie? So walikuwa hofu imetanda, mashaka imejaa. So ndio Paulo alianza kufundisha kwa habari ya kiama. Ndio Paulo akaanza kufundisha kwa habari ya kiama. Inaitwa kiama ya wafu. Takuta Paulo anafundisha kwa Wakorintho, sio kwa nafikiri kwa Wakorintho ama kwa Wakorintho nafikiria. Anafundisha kuhusu ya mambo ya kiama ya wafu.
First Corinthians 15.
1 Corinthians 15. Unasikiza nani Samuel? Unaona mashaka waliokuwa nayo. Wenzetu wanakufa, kutakuwaje? Bwana hajarudi. Ina maana tutawaona tena. So Wakorintho wakawa wanamuuliza Paulo maswali. Wathesalonike kanisa hilo nalo limejaa na mashaka. Wanashindwa, wana hofu.
Hakukaliki. So Paul akawa anafundisha kuhusu kiama ya wafu. Maana wengine walikuwa wanafundisha kiama kimekwisha kuwepo. Wengine walikuwa wanafundisha kwamba kiama kimekwisha kuwepo. Sasa wanafunzi wa Yesu wanasikiza mafundisho inayosema kiama imekwisha kuwepo. Alafu wanajiuliza, yaani mnamaanisha Yesu amesharudi? Bwana amekwisha rudi? Kwani kuna kaaje? So ikawa inaleta shida. Mafundisho mapotofu huwa inachanganya mtu. Kuna mtu hapa alituma kwenye wall kuhusiana na mtu kuwa anasikiliza wahubiri wengi. Hicho mimi kwangu ni 100 kwa 100. By the way, mimi ni saa hii namsikizanga mtu mmoja. Mpaka kwenye nimetokea nimebaki tu na mtu. Wahubiri wengi kwanza Tamina anafundisha vizuri. Anasema hata kama wote ni wanafundisha neno ni wa Christocentric, eh? Hata kama wote ni wa Christocentric, my friend, utachanganyikiwa mwisho wa siku. Utachanganyikiwa. Huyu anasema hii, huyu anasema hii, huyu anasema hii, mwisho wa siku umekwama. Baki na mtumishi mmoja ambao unaweza muuliza maswali.